Tutaendelea nao pamoja, lakini inafika saa mtu anafikiria singo nyingine, singo lake hajaweka kwa upande wa Bwana, anaiweka akitafuta mahali anakonenda. Jana niliweza nikaangalia katika WhatsApp yangu, yani YouTube, praise the Lord, na nikafika mahali na nikaona ya kwamba mtumishi wa Mungu mmoja ambaye namtambua sana akiwa amekaa ameketi na watu, mati ya watu, nikasikia sauti ya Mungu ananenea akiniambia kwamba ni nini kitakacho kukufunulia ya kwamba hiyo mati wote wanatii unachowaeleza. Haleluya. Nikasema Mungu, ningelipenda watu sana, lakini kinachonisumbua nitajuaje wanatii ninachosema? People can put you down. Hallelujah. The people that you love, that you're walking together with them, that you believe these are the only people you can serve the Lord together with them. But sometime comes a time when they can fall you down. But I want to tell you, the Bible says, even if you fall 7 times, wake up, walk, arise again and shine.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Najua ya kwamba mwaka uliopita tulikuwa na maneno mazito, tulikuwa tunasumbuka, tulikuwa tunaangalia ni wakina nani tutaabudu na wao, wakina nani tutaketi na wao, wakina nani tutaishi tukiendelea na neno la Bwana, lakini tuliwakosa na tukaendelea tukiwa venye tulivyo, na tukasukuma venye tulivyo, na tukapita 2025 tukiwa na ujasiri na nguvu imara, na sasa tumeingia 2026, mwaka ambaye tuna imani, tumeanza kujenga jambo kipya.
Amen.
Amen.
Kama uko hapo sema tu amen.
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 Maana hatutabaki kama tulivyokuwa. Najua ya kwamba Mungu wetu ako na sababu. Kama alivyopanga kujenga Yeriko upya, aanze kujenga nasi upya, aanze kujenga lango letu upya, aanze kuendelea nasi upya. Ni kwa sababu safari ni mbali, hatutabaki venye tulivyo. Mungu ako na uweza.
Amen.
Amen.
Mpe Baba makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. It comes a time, inakujanga saa zingine unadhani ya kwamba hawa ndio watu nitatembea na wao, hawa ndio watu watanisaidia. You know many people, I don't want to speak about this, but nasikia tu roho inaniambia niguze. Tunaingia masehemu zingine kama Muslim ni kwa sababu tunataka tukikufa saa hii tunazikwa saa hii.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuzikwa saa hii ama kuzikwa kesho kutwa does not mean anything in the presence of the Lord.
Amen.
I want to give you free. Kenye kinapendeza Mwenyezi Mungu, wewe unamcha kwa namna gani? Unampenda kwa namna gani? Unashiriki neno lake kwa namna gani? Unaichukua neno yake na uzito wa namna gani? Wangapi wako na imani?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaweza kuona tumekaa hapa wachache kanisani ukadhani ya kwamba Mungu hatuoni. And even many people when they pass around they are saying, those are just, they worship only 3-4 people. How can I enter a place like that where only 3 to 4 are there? Jesus said what? Mahala popote walipo wawili watatu, and they believe on my message, I will gather together with them. Are we here today? So the problem that we have in the world, we look at people.
Amen.
We are not looking Jesus. Glory to the name.
Amen.
Tunaangalia watu na tuangalii Mungu. Hatuangalii kenye Mungu anataka, tunaangalia penye umati inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba siku moja Yesu akiwa anahubiri Injili akipita mahala, I don't know if ilikuwa ni Yeriko ama wapi, akaona umati wanamkujia kwa wengi. Yesu akawaangalia akasema, ninajua kinachowaleta kwangu ni ile chakula niliwapa jana. Wangapi wako hapo na waseme tu amen?
Amen.
Amen.
Haleluya. Imefika wakati makanisani kama hakuna kitu unapea watu kama food, they are not coming where you are.
Amen.
Give me an amen.
Amen.
Wakiona kuna kitu unawapatia baada ya huduma, hawezi kuja mahali huko. Lakini if you prepare tea na umetengeneza mkate pale, umeandaa vitu vizuri, unawaambia kwamba ukikufa kesho tutakubeba, wewe tunashiriki pamoja nawe, tutakusaidia, they will come in that place.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 5 inasemaje?
Sita.
Wa 6 ndiyo soma.
Na lango la kale wakalifanyiza Yoyada mwana wa Pasea.
Haleluya. Huyo ni mtu mmoja aliyesimama akatengeneza mlango.
Amen.
Maana ilikuwa imeanza kujengwa ukuta mara ya kwanza. Biblia inasema kwamba ukuta ya Yeriko inajengwa upya. Haleluya.
Tumehubiri, tumepita 2026, tunafikiria kwamba hapo ndio tungefika safari, lakini bado safari niko mwendo, na sasa tumeanza upya. Kama ndivyo inavyosema, ukuta wa Yeriko ujengwa tena upya, which means ilikuwa isajengwa, lakini tena sasa inajengwa upya. Haleluya. Hata kama uliokoka ukidhani ya kwamba wewe umeshafika, sasa anza mpya. Hata kama ulikuwa umejua Mungu sana, ukajua ya kwamba wewe umefika mwisho, anza mpya. Hiyo ndio maneno ambapo nakupa sasa. Haleluya.
Amen.
Vitu kama mwaka inaweza kuja ianze tena January, tarehe 1 January. That's how a man should also stand again na aseme niliokoka, lakini tena sasa ninaanza wokovu wangu kuijenga upya.
Amen.
Swali sanifu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So don't tell me that mimi nilishaokoka, anosega wara, anowara, aneno wara. No, inafika wakati ambapo lazima uijenge tena upya. Hakuna mwanadamu, kila mwanadamu akona udhaifu yake.
Amen.
Haleluya. To me, I Prophet Walter, naamini ya kwamba kinachotusumbua ni mwili. An gima chanda ahinya en dendani. Delni ema pek ema chanda. Lakini dadong' ni ane roho kenda anyalo yalo karingo mana ewi polo ka.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Lakini gima tura ahinya en mana dendani. Dendani ema tura. Nyalo neno ka ng'ato tho. Kanunene mana korandere to koro chope sama ikete sanduku idwa ting'e. Ji mana pare ema dang' ting'e to ne odhiro adhira ng'ato marandere. Del pek omera.
Amen.
Mi Yesu lweti tiwach na amen. Haleluya. Mama miyo nyaka ng'isi ni nyaka ichak gero dendi manyien. Ichako gero ukuta manyien. Kata obedo ni nyocha nowari higni 10 mosekalo. Isekalo e gik moko adi mok iwach ne jowadu. Misetimo maricho mok iful kata ne ng'ato. Yesu to neno. Koro wacho ni nyathina duog kendo mondo ichak gero odni manyien. Shangilia na useme amen.
Amen.
Soma nami mlango wa 7.
7 inasema, na baada yao akafanyisha Melatia Mgibeoni na Yadoni Mmeronothi mtu wa Gibeoni na wa Mispa raia wa kiti cha enzi cha liwali wa ng'ambo ya mto.
Inasema, na baada yao Hebu sikia raia ya kiti cha enzi. Get that right. Unajua saa zingine wewe uko hapo unafikirianga tu wewe ni raia wa Kenya. Madam, pengine unafikirianga wewe tu ni raia ya Kenya. Wewe sio raia ya Kenya. Wewe ni raia ya kiti cha enzi.
Amen.
That's why the Bible says, because you are born again, start focus on things that is in heaven.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kowari to chak ng'iyo gik polo, wek ng'iyo gik piny ka. Nikech gik piny ka koro bura oseloyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Chak neno gik polo.
Amen.
Hivyo ndivyo ninavyoamini. Anza kutizama juu kule Yesu amekaa kiti chake cha enzi. Usidanganyike na midomo za watu, mwili inaweza kukueleza chochote. Haleluya. Lakini tegemea andiko lake Mwenyezi Mungu. Yesu akatenda, akanena na akatueleza vizuri sana. Mengine ambapo sikuwafundisha nitatuma Roho iwaongoze.
Amen.
Hallelujah. So sometimes don't base on the Bible only, but base also in the Spirit of God.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Hivi ndivyo sababu tuko hapa siku ya leo. Sisi sio watu wa Kenya. Hallelujah. But mwili itazikwa Kenya.
Amen.
Ah, sema tu amen.
Amen.
Sijui mahali utalala, lakini nakwambia mwili itakuwa ni wa Kenya. Hata ukikufa Amerika, hata ukikufa Sudan, hata ukikufa wapi, watasema huyu ni mtu wa Kenya, lakini ni mwili, but spirit of God. Hallelujah. Iwaze wapi? Ufalme ulio juu.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Mstari wa 7 wa 8 inasema,
Inasema, na baada yao akafanyiza Uzeri mwana Harhaya, mmoja wa mafundi wa dhahabu.
na baada ya hao Au ni mafundi ambayo wako na hekima, wako na ujuzi wa kutoa neno iliyo dhahabu. Ah, sikia mimi vizuri sana. Don't just listen for what you read, you believe that it is. Wewe badilisha ile neno unaosoma uingize Holy Ghost. Hallelujah. Na upate kujua ya kwamba mahali ulipo hapa wewe ni fundi stadi.
Ya dhahabu. Maneno ambapo unazitoa ukipatia watu si maneno ya kawaida. Unapeana maneno ambayo inatafutwa kama dhahabu. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo mimi sina haja ya kumwambia mtu ati oh, sijui nini sijui vile. Hapana, mimi niko na haja ya kukujulisha ufalme wa mbinguni inataka nini na wewe.
Amen.
Mbinguni inataka nini na wewe. Dunia isafanya na wewe venye inataka. Some days back nilikuwa kijana, lakini leo mimi sio kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa narukaruka huku kama kuku ama kama ile mbuzi tunaitanga senge. Nilikuwa narukaruka tu hivi hovyo hovyo, lakini leo siwezi ruka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu dunia isani train. Dunia isani train. Hallelujah.
Amen.
But the Holy Ghost still stand firm. Awa, wa, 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 wa.
Amen.
Nakwambia Roho Mtakatifu bado imesimama imara.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tulisoma some days back, I think last year, tukapata ya kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye yeye alisema apewe zake hata akiwa 85 years old.
Amen.
Na akasema hata akiwa bado ako na mwaka 85, he is still strong.
Amen.
Kama ilivyokuwa 40 akiahidiwa kitu. Nami Nabii Walter nikisimama hapa, niko bado nimesimama imara. Ninangojea ahadi ambayo Mungu aliweka nami. Ninangojea ahadi ambayo Mungu alizungumza nami, na nina imani ya kwamba litatimia. Hata kama niko na 85 years old, I'm still strong.
Amen.
Shangilia na useme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuwa nguzo imara. Jenga maisha yako mpya. Jenga maisha yako mpya. Jenga hali ambayo unatembea nao mpya. Wacha kuona wewe ni mzee. Hakuna uzee ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kujenga mambo yako mapya. Endelea kujenga uokovu wako upya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni saa ya maombi, omba mara tatu usiku. Usilale tu kwa kitanda mpaka asubuhi. Na tumeona tu mwangaza ndio unaamuka. Omba usiku. Na hata ukiomba usiku usiwashe taa. We omba ikiwa giza, because there is a light that big in your mind to pray and pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like yesterday nilikuwa nimeomba. Nikaomba usiku mara tatu. Na nikiwa usiku ninaona roho ya Bwana inaniambia kwamba tizama hizi samaki. I believe haujawahi shika samaki kwa maji na mkono yako hivi. Ushawahi shika? Baba, ushashika samaki na mkono hivi kwa maji, mkono yako tu hivi. Hallelujah. So my dream ilikuwa imekuja kwamba mimi sasa nashika tilapia na mkono hivi. Nashika hivi na ninatoa naweka hivi. Nashika hivi na ninatoa naweka hivi. Nashika hivi na ninatoa naweka kwa kikapu yenye nataka kubeba niende nazo. Hiyo ndoto peke yake ilinifanya nikajua ya kwamba siko peke yangu. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameiweka tena ndani yako, ndoano mpya. Haleluya. Na sasa tutatoka na tutawashika na tutawaleta kanisani.
Amen.
Ah, shangilia hapo na useme amen.
Amen.
It comes a time now we are going to fish in the mighty name of Jesus. Na itafaulu in the name of the Lord. Soma mstari wa 9.
9 inasema.
Inasema,
Na baada yao akafanyiza Refaya mwana wa Huri.
na baada yao Biblia inasema sehemu inayofuata ilijengwa upya na Refaya mwana wa Huri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu kipya. Sijui kama unajenga wapi sasa. Sijui unajenga nini kwa mwili yako. Ama mimi nahubiri tunapiga kelele alafu tutatoka tuende namna hiyo. What are you building now? Ni katika your life now in 2026. Unaweka nini kipya? Ama kila siku utakuwa ukienda kanisa, uingie hapa, uingie pale, uingie huko. Wewe, mimi ni mgongo inaniuma, pastor niombee mgongo. Mimi sijui ni magoti, pastor niombee magoti. Mwaka jana ilikuwa tu ni magoti. Mwaka huu bado ni magoti. Ni tumbo mwaka ile, mwaka hii bado ni tumbo. You just walk to door to doors. Ukisikia Ezekiel amekuja na kisama mbio, unataka uombewe tumbo. Mwiru akikuja na kisama mbio, unataka uombewe tumbo. Ng'ang'a akikuja na kisama mbio, unataka uombewe tumbo. My God, kwani wewe hii tumbo yako kila siku Anza ku build another thing in your life today.
Amen.
Anza kujenga kitu kipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba Yesu alipokutana na kipofu, aliweza tu akaponya vipofu, macho yakaona wote. Once hawakurudi tena hekaluni wakisema kwamba mimi bado hii macho haioni. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Watu wamechukua neno la Bwana ni kama kula mkate ambaye leo wamesikia utamu yake, kesho wanasema hiyo si tamu, mimi nataka chapati. Eh? Kesho hiyo si tamu, mimi nataka mchele. Kesho hiyo sio tamu, mimi nataka miogo. Kesho hiyo sio tamu, nataka viazi mtamu. Kesho hiyo sio tamu, nataka ile kitu inaitwa njele. Eh? Hakuna kitu kama hiyo. Nyenyekea kwa neno la Mwenyezi Mungu, build something in your body.
Amen.
Haleluya, ambapo itakutoa kwenye matatizo mzima mzima.
Amen.
Sasa huyu ni mwanaume mmoja anajenga, mwanaume mmoja peke yake anajenga mali kipya, only one man. Leo mimi nikiwa mahali hapa mimi sitaogopa. Haleluya. Mimi ninajua ya kwamba kuna wale wamekaa kwa hizo viti.
Amen.
I believe there are some other people sitting there. Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima nione kitu mbele kabla haijakuwa. Naona watu wamejaa kwa hizi viti, wamekaa na wana haja ya kuona mwangaza wa Mungu, wako na haja wa kuona ishara la Mungu, wako na njia ya kutamani kutembea wakijenga ukuta kipya ya maisha yao. Mstari wa 10 inasemaje?
10 nasema, na baada yao akafanyisha Yedaya mwana wa Haru kuielekea nyumba yake.
Inasema Haleluya.
Amen. Na baada yake akafanyisha Hatushi mwana wa Shebania.
Mungu alikuwa na create. The Lord creates people who can preach.
Amen.
Uende kawa wewe uabudu, lakini mtoto ataabudu zaidi ya wewe.
Amen.
Mungu anaendelea kujenga watu watakaoabudu mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa mahali hapa lazima tupambane vilivyo, ndio tutengeneze wale watakao kuja siku zijazo wawe watu wanaoweza kufanya kazi imara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kingine ambapo kimechanganyisha wanadamu. Wanadamu wamechanganyishwa na style za wazungu. Sana sana nataka nikwambie siku ya leo, a day is coming, kama huwezi ongea Kijaluo hautaingia mbinguni.
Amen.
Baba, saa inakuja kwa gate of heaven. Nasikia roho inaniambia kama hutajua Kijaluo hauingii kule.
Amen.
Maana sisi tulijua Obong'o Nyakalaga Nyasaye adi. Wachna uru Nyasaye adi.
Achiel.
Haleluya.
Amen.
To kendo wachako luoro iluonge ni Were wang' chieng'.
Amen.
Were wang' chieng'.
Amen.
Haleluya. Emomiyo kane wachako lamo to ne wabet kwang'iyo kuma chieng' wuokie.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Mano emomiyo ineno Jesus, ineno really power oger kang'iyo koma chieng' wuokie.
Amen.
Nikech en Obong'o Were wang' chieng'.
Amen.
Ema waluongo. Kane gibiro to gilokonwa ni aa, ni ok kamano. Haleluya. To kinyuole, to nyuole mana ng'ato adi?
Achiel.
Jaduong' giwinjo gik mawacho gi adier.
Amen.
Sama nonyuole dak nonyuol gi ji ariyo. Nonyuole mana ng'ato adi?
Achiel.
Mane jaluo ochako ng'eyo chon miluongo ni ng'a? Nobong'o Were wang' chieng'.
Amen.
Obong'o ne en nyathi monyuol kende. Abiro wito kombe gi oko.
Amen.
Di gona amen motegno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anyisi ni ng'ama nong'e Nyasaye kamili wang'e mogik ne en jaluo. Kane ichwe wuoyi e puodho mar Eden. Haleluya. To giloko nyinge ni iluonge ni Adam. Iluonge ni ng'a? Ni Adam. Ni iluonge ni Odam. Nikech nohero kama pi molie. Dam ma pi molie. Shangilia na useme amen.
Amen.
Ng'ani ne jaluo momiyo niluonge ni Odam. Aeto giloko ni kik luonge kamano nikech biro miyo joluo ji neno ni gin ema nying gi ichako gi O.
Yeah.
Mondo wakete ni iluonge ni Adam. Mago jondiko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu nyalo loso kodi tikia ni Yesu ema wuoyo. Yesu nyalo chung' kodi tikia ni Yesu ema ochung' kodi. Praise the Lord.
Amen.
Namba 11 wacho nang'o? Namba 11. Biblia inasema namna gani?
11 nasema, Malkia mwana wa Harimu na Hashubu mwana wa Pahath-Moabu wakafanyiza sehemu nyingine na mnara.
Inasema sikia, sikia. Wachia hapo, wachia hapo.
Biblia inasema ya kwamba Malkia mwana wa nani?
Inasema Malkia mwana wa Harimu.
Malkia mwana wa Harimu. Many people, they believe that ladies only can be Malkia.
Amen.
Kane giwuotho ma gichopo e piny mar e dala mar Dholuo, to gidhi giyudo wuoyi moro kobiro gi dhako moro. Dhako ni niluongo ni ng'a? Inyalo pare? Ibiro paro kamiyi. Haleluya. Dhako moro nobiro e piny mar Luo, niluongo ni Gaudensia Aoko. Praise the Lord. Ema nokwongo biro. Kae ni to giyudo ng'at machielo miluongo ni Malkia Ondeto. Jaduong', biwinjo gik mawachogo? Gin gik moko matek mafwenyo tek. Koro tinde jomoko lokonwa gima wan ema wang'eyo, ni mondo waluwgi. Giwesnwa godo time. Prophet wacho ni mano ok bi timore e ngimawa. Shangilia na useme amen.
Amen.
Ng'ani iluongo ni Malkia, anaitwa Malkia nani? Soma tena.
Inasema Malkia mwana wa Harimu.
Malkia mwana wa Harimu. Hakuwa malkia msichana wa Harimu. Nisikize hapo sawa sawa. Malkia mwana wa Harimu, which means this man is a man. Celebrate and say yes.
Amen.
Amen.
And this is the time that I want to tell you the truth. Hakuna mahali popote. Leo nikisimama nakwambia, no matter where you are, just enter and you find many people are there who can tell you the truth like Prophet Walter. Manake mimi nitakwambia ukweli na sitaki pesa yako.
Amen.
Mimi si tu kuja na sadaka kubwa kubwa mwage hapa tu nitakwambia ukweli. Mimi si nitakwambia kuja na bahasha yenye imejaa. Haleluya. Mimi nitakujulisha ukweli ulioko kwa Biblia ya kwamba Mungu anataka ujenge maisha yako upya. Hata kama ulikuwa umefanya dhambi inayonuka, inayokaa kama damu, Yesu ako pale anaipanguza iwe kama theluji. Songa nami katika mstari wa 12. Niko karibu kumaliza.
12 inasema na baada yake
Inasema, na baada yake
akafanyiza Shalumu
akafanyiza Salumu
mwana wa Haroheshi.
mwana wa Haroheshi.
Haroheshi akiwa
Bwana Yesu asifiwe. Don't think that you're the person that you preach nowadays. People are preached. Watu wasahubiri, watu wasahubiri, watu wasanena neno la Bwana, lakini wanaachia wengine. Mimi leo hapa nimesimama Jeremiah. Nabii Walter, nimesimama imara nikiwa najua namna gani Mungu amenileta na sababu. Yohana alikuwa anahubiri peke yake kwenye milima. Yohana hakuwa na mtu kwa milima, na hata chakula hakuna mtu alikuwa anampatia. Alikuwa analishwa na Mwenyezi Mungu. Chakula yake takatifu ilikuwa ni gani? Asali ya nyuki na nini? Na nzige ya kondoni. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Hubiri Injili ukijua kwamba Mungu ako na uwezo ya kukulisha. Wacha kuangalia wengine ndio wakulishe. The Lord is there, he can feed you. Mimi nimekaa hapa miaka nenda mwaka nenda, hata majirani walio mali hapa hakuna hata mmoja sasa kuja hapa na unga moja aseme nabii, ninasikia unahubiri hapa, chukua hii unga uende upike.
Amen.
Hakuna. Sijawahi ona. And I believe, hallelujah, I'm a blessing to them.
Amen.
Yes. Ninajua kabisa mimi ni nini, ni baraka kwao, hata kama hawakuji, hata kama hawaingii, ninajua mimi ni baraka kwao. Ukiniuliza kwa nini napenda Real Power, Real Power ndio nimeona mama ambaye alishika mimba akiwa ng'ambo Saudi Arabia, mtoto akifichwa kwa tumbo lake, akaja akazaa Kenya, akipimwa kwa hospitali alionekana. Real Power ndio nimeona mama ambaye aliishi kwa wanaume 7 na azai, Mungu akamtendea akazaa. Akazaa mapacha mara ya kwanza, akazaa mapacha mara ya pili. Real Power. Real Power ndio nimeona mama aliyekuwa kwa ICU. Haleluya. Watu wameamua kwamba huyu sasa ni kufa. Nilipofika na Yesu wangu huyu ninayeongea habari yake, mama alipona akawa hai. Real Power ndio nimeona mtoto aliyekuwa kwa ICU anaitwa nini?
Lucy, Mama Lucy Kibaki Hospital. Haleluya. Nikiwa nimetumiwa tu maneno nikasema shika mtoto tuombe. Mtoto alitolewa kwa ICU. Leo mtoto ako hai. Praise the Lord. Hiyo ni kanisa ya Real Power. Ukweli wa nguvu wa Roho Mtakatifu. Kama bado hujaona Mungu akitenda, amini na Real Power. Shangilia na useme amen.
Amen.
Fungua andiko katika mstari wa 13. Namalizia, nimebaki na dakika 5.
Inasema lango la bondeni akalifanyiza Hanuni
Inasema mlango la kondeni, haleluya, ya bondeni akalifanya mwana wa nani?
la bondeni Hanuni.
Wa Kanuni. Haleluya. Milango hizi zilikuwa zinajengwa, zilikuwa nyingi, mlango nyingi. Ukuta wa Yeriko ulikuwa na milango kadhaa. Haleluya. Leo nakisema kuna makanisa aina mbalimbali, makanisa aina mbalimbali, I have no doubt with that. Lakini ninachojua ni nini Mungu anatenda nawe, even if you are alone. Shangilia hapo na useme ndio.
Ndio.
Mwaka hii ni mwaka yetu ya kufanya maujiza isiyoweza kuonekana. Hii ndio mwaka mtaona mtu ambaye anakufa saa hiyo tukifufua. Hii ndio mwaka utaona yule mtu hana kazi miaka yake yote akipokea kazi. Hii ndio mwaka mtaona bibi ambaye hajawahi zaa akizaa tena. Hii ndio mwaka mtakapoona mtu ambaye hajawahi inuliwa maishani akiinuliwa tena. Celebrate and say amen.
Amen.
Mungu anajenga mambo mapya. Mungu anajenga lango za aina mbalimbali. Lakisama, we want to stand firm. Sisi kama wana wa Real Power tunataka tuonyeshe njia ya haki, njia ya ukweli ya Mungu ambaye anatenda, sio Mungu ambaye anasangiliwa na hajatenda kitu. Eh? Makofi kwa Yesu. Mstari wa 14 namaliza. Imebaki mahali pachache sana.
Nasema na lango la Jaa likafanyiza Malkia mwana wa Rekabu, akida wa mtaa wa Bethlehem.
Tutamaliza 16. Haleluya.
Amen.
Tizama ya kwamba enzi zile palikuwa na Malkias. Malkias. People who believe in the Lord. People who serve the Lord and the truth. Wakianza kufanya kitu wakatai. Lakini leo unamwambia mtu fanya hivi, siku moja siku mbili anawacha. Biblia inasema kwamba ukitaka kujua mtu ameokoka, wacha fuate hiyo mahali 7 weeks mfululizo. Only 7 weeks. Hawawezi. Hawawezi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nasimama hapa every Sunday. Nashukuru Mungu. Na sijawahi kuja hapa sauti yangu imeenda chini. Inakaa imara, iko na nguvu. Maana I'm not speaking me alone. Somebody is inside me. Na anafanya kazi kwa mapenzi yake. Haleluya. Malkias walikuwa wengi. Soma tena mstari wa 14.
Na lango la Jaa akalifanyia Malkia mwana wa Rekabu.
Na lango la Jaa akalifanyia Malkia mwana wa Rekabu.
Rekabu.
Hata na mimi ninaposimama hapa, Mungu amenifanyia lango moja, nihubiri injili mahali hapa. Hii lango nitahubiri injili. Hii lango nitatangaza neno hapa. Hii lango sitachoka. Hii lango nitapaza sauti yangu. Even if I'm giving other people getting tired with me, but I will never stop not to preach the gospel. Hallelujah. Praise King of Glory.
Amen.
Tunataka tusonge na neno, tunataka tuandae na neno, tunataka tujenge nyumba la Bwana imara. Mlango wa 15 unasema namna gani?
Kisha anasema
Inasema
na lango la chemichemi
na lango la chemichemi ya maji alipeana mtu anaitwa Salumu
akalifanyisha Shalumu mwana wa Kolhoze.
mwana wa Kolhoze.
Kolhoze.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiona mahali ambapo hapana kitu kama hapa Lakisama, Bwana Yesu asifiwe. Usidhani ya kwamba there is nothing there you are doing. Haleluya. Hebu tazama, huyu alipewa mahali pa chemichemi cha maji, wengine walipewa cha kondeni. Haleluya. Lakini mimi Nabii Walter nimepewa mahali pazito pagumu, mawe tupu. Wanadamu wakiangalia wanaona kama hapo kuna kinyesi, lakini neno la Bwana linatangazwa mahali hapo. Hallelujah. When they look at the place that I preach, they think that this is not a good door to Any human being to enter. Hallelujah. Because hawaoni chemichemi ya maji ama ya hela ama ya dhahabu, na zimetamkwa hapo yote. Hapa ni magumu, hapa ni pagumu, but I'm still drilling, I'm still drilling, I'm still drilling. I believe when I will open a door for this place, oh my God, mambo itakuwa mapya. Shangilia na useme amina.
Amen.
Nisomee mstari wa 16 nimemaliza.
16 inasema,
Inasema,
baada yake akafanyiza Nehemia mwana wa Azbuki akida wa nusu ya mtaa wa Bethshuri mpaka mahali paelekeapo makaburi ya Daudi
Haleluya. Haleluya.
na mpaka birika lililofanyizwa na mpaka nyumba ya mashujaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasonga na neno, si ni kweli? Tutaenda na neno, si ni kweli? Tutaabudu injili ya Yesu Kristo na tutahubiri. Mungu atatusongeza polepole. Ninajua Mungu anatusongeza polepole. You know sometimes we stand here na tunaona sisi peke yetu, si ni kweli? Lakini when I enter to my WhatsApp, haleluya, ninapata kwamba tuko na watu na watu ambaye tunawahubiria na tunawaombea na tumesimama na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Nehemia akapata nafasi, even if ilikuwa nzito, but Nehemia akapata nafasi na akaweza kusonga mpaka karibu na kaburi ya nani? Sema kaburi ya karibu na kaburi ya Daudi.
Kaburi ya Daudi.
Akisonga tu, hata sisi tutasonga mpaka tutafika mahala Yesu aliweza kuzikwa na akafufuka mahali pale na akainuka akaenda kwa ufalme wa mbinguni. Naye sisi tutasonga na tufike na yeye kwa ufalme wake na tuseme amen. Yesu anaweza. Kwa tuna imani katika maisha yako. Simama na tuombe. Wewe ni Mungu Baba,